Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, mubashara kabisa leo nimekuja kumfuatilia Ustadh Qasim Ngovi, msanii wa kasida Tanzania. Sasa leo tunataka kujua kwamba Ustadh Qasim yeye ni mtu gani, Ustadh Qasim anafanya nini, Ustadh Qasim katika hii tasnia ya kasida ameanza lini? Kwa hiyo kaa mkao wa kula sasa tuweze kumfuata inshallah, Ustadh Qasim aweze kutupa maneno yake. Hebu twende. Ustadh Qasim Ngovi, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Bwana, watazamaji wanataka kufahamu leo kwamba wewe katika hii tasnia ya kasida umeanza lini na mpaka sasa umepata mafanikio gani?
Naam. Ndio, ndio, ndio. Kiufupi ni kwamba sikuanza muda mrefu na mafanikio ambayo mimi nayatarajia sio ya duniani bali ni ya akhera, kwa sababu yani kwa tulivyozoea wenzetu wa upande mwingine labda ambao wanafanya muziki na mengineo, masuala ya ngoma ngoma, ndio ambao kwenye masuala kama ya media ndio hapa ambao yani mara nyingi wanapata pesa sana, lakini sisi ambao ni kwenye upande wa dini, wengi wetu na mashehe wetu wengi ambao tunaona ni watu ambao wanadhalilika, yani ni watu ambao hakuna chochote ambacho wanakipata.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi kuhusiana na mafanikio, mimi ninatarajia akhera, lakini sio hapa duniani.
Naam. Mashallah. Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Ustadh Qasim. Bado tunaendelea kudodosa ama kutaka kujua Ustadh Qasim kulingana na hii tasnia.
Ndio,
Ustadh Qasim, katika kasida hizi kasida ambazo tunaona kuna nashidi umetengeneza, kuna kasida mbalimbali umetengeneza, unapendelea makamu gani zaidi ambayo inakuvutia katika makamati zile zote na ambayo unaipenda sana?
ndio, ndio. Kwanza kabisa ni sika, kwa sababu ni sauti ambayo inakuwa na huzuni sana, na ukienda kwenye furaha bana, kuna kitu kinaitwa rasti na ajem.
Naam, tayib. Naam. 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 Tayeb, tayeb.
Hapo hapo unitoi.
Sasa Ustadh Qasim Ngovi, mimi nashukuru kwa majibu yako mazuri, lakini leo nataka kufahamu na pia napenda mtazamaji pale aweze kufahamu kwamba Ustadh Qasim ndio tumemsikiliza akazungumza, lakini je, hatujasikia akifanya kitu chochote.
Naam, ndio, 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 ndio,
Sasa kwanza nataka kwanza tuingie kwenye, nikupe challenge moja kwa sekunde moja kidogo.
ndio, ndio,
Nataka nipite makamu fulani hapo nitajie ni makamu gani.
sawa.
Naam.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado sina elimu kivile, utakapohitaji ikiwa ninaifahamu nitakwambia ni makamu fulani, lakini kama siifahamu basi itakuwa sina liko nje ya uwezo wangu.
Sawa. Basi inshallah, lakini kwa sababu tunajifunza na kujifunza hakuna mkubwa wala mdogo.
Na ndio,
Kwa hiyo hata mtazamaji pia makamu hazijui huenda, ama kama wewe unazifahamu makamu basi ni vizuri zaidi pale atakapochemka basi pia tunaweza tukamjuza hata kwenye YouTube yake ku comment pale lakini pia wewe ambaye hujui makamu jaribu kuzifuatilia, tumsikilize Ustadh Qasim Ngovi.
ndio, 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 na Sawa,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa uko tayari?
niko tayari.
Inna salata ala nabii Muhammadin tasilu al-fuada bi khaliqil akwan. Tayib, hiyo makamu gani?
Hiyo ni makamu bayati.
Tayib, mpenzi mtazamaji, umeona Ustadh Qasim anasema makamu bayati. Kwa hiyo mimi nimefurahi mpaka hapo, sina wasiwasi, lakini tunaomba tuchagulie katika kazi zako, katika kasida zako nashidi, utupitie walau hata korasi, walau chochote tu kidogo, ili tuweze kufarijika inshallah.
Ndio. Bismillah.
Naam.
Ewe mama yangu, sijui nini niseme mimi, umelinda maisha yangu, siwezi kukulipa mimi, ewe mama yangu, sijui nini niseme mimi, umelinda maisha yangu, siwezi kukulipa mimi.
Tayib, inatosha inshallah. Basi mpenzi mtazamaji, tunaweza kusema ila lika, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.